Tena ndugu zangu, na amani ya Bwana iwe pamoja nasi. Kama vile tulikuwa tumezungumza hapa awali, hii ni tunaendelea bado kuzungumza ile tulikuwa tumesengemana utengamano kuhusu wanandoa. Kwa hii sasa mara tunazungumza kuhusu utengamano kwa wanandoa, kwa ile ambayo inaitwa financial divorce. Financial divorce ambayo ni kuhusu utengamano kuhusu fedha ama mali. Kwa maana ile ya kwanza kwa tumeona ni emotional divorce, tukaweza kuizungumzia. Acha tuone na hii sasa ambayo ni financial divorce ama utengamano wa fedha ama mali. So hii nayo utaipata kwa ndoa yako ikiwa, so please, masaa ingine tunasemanga tu tumepanga hivi, tumepanga hivi, lakini usikubali ipite kiasi cha kuwa basi kila mtu akona kitu chake kwa nyumba. Kama wewe hauna fedha, hauwezi saidika, utadhalilishwa kwa nyumba, ama watoto hata wajue. Wajue baba yenu nawaambianga ni mjinga. Ama masaa ingine baba anasema niliwaambia nyinyi watoto, mama yenu ni mjinga, ni pumbavu, hakuna kitu anasaidia kwa hii nyumba, kitu yote mimi ndio nafanya. No, msikubali. Ikifika hapo jua mko na financial divorce. Kwa maana ikishafika hapo napata mzee ako na vitu zake kwa nyumba na mama ako na vitu zake. Kama mama ndiye amenunua fridge, kama mzee ukijaribu kuweka maji kama mama hataki, inakuwa ni vita kubwa sana. Unapata kama mama alinunua kiti, ehe, uweze kukaa vile hataki ukae kwa hiyo kiti, itakuwa ni vita. So jua hapo kuna shida ya utengamano wa kifedha, na hiyo inadharisha maisha yenu hata ya watoto, kwa maana kuna mahali pengine unapata imeaffect watoto. Unapata mama na mzee wamekubaliana, mimi nitalipia mtoto huyu na wewe utalipia mtoto huyu, ni sawa, si mbaya, lakini ikifika basi mimi nitalipia huyu mtoto, huyu mwingine akiwa na shida, ama mimi kama sina pesa ya kumlipia, basi useme acha akae hapo, na akae kabisa, inakuwa serious, acha akae. Jua mko na utengamano wa fedha ama wa mali, kwa maana mkiweza kuchukua uamuzi kama huyo, basi inafikanga mahali sasa ina affect kwa ile ambayo inaonekana. Ama unapata jamii ya mtu mmoja akipata shida, siwezi isaidia, wewe isaidia ama wache. So yani siwezi toa pesa yangu kwa jamii yako. Hapo kuna shida. Jua kuna utengamano wa fedha hata kama mnakaa kwa nyumba moja, lakini hiyo ni mbaya sana kabisa, na waonya kwa sasa. So ama inafika mahali mama ama mzee wako na plot nje, ama ako na biashara vingine huko nje, na hataki mama, hata mama akijua, lakini hiyo si yako, hiyo ni yangu. Jua mtu anaitumia vile anataka, ni sawa, lakini kwa boma ili uende kuweze kwenda mzuri ni kuweka kila kitu pamoja. Kitu ikifika kwa nyumba si yako, si yangu, bali ni yetu. Hiyo ndio inaletanga uhusiano mzuri. Inafikanga mahali hata kama mzee mama amekununulia nguo, shida ikitokelezea, hizo nguo anazichukua anazichoma. Ukileta mdomo anakuambia hizi nguo nazichoma, si wewe umenunua, mimi ndiye nimenunua. Nataka kuonesha mimi ndio sasa ndio kusema hapa. Hapo kuna shida kubwa. Ama mama mzee amenunua nguo, wakikusana na mama anamwambia wewe, hii nguo si wewe umenunua, hii nguo ni mimi nimenunua, hata unaifanyia vile unataka. Hapo kuna utengamano. Kama kwa nyumba yako kuna hii jambo ya kwanza tumesema ni emotionally divorce, unaiona kwa nyumba yako na hii inaonekana kwa nyumba yako, please tafadhali i rectify mapema.